Kisiasa ambapo mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Ali Mohamed Shein amesema endapo wananchi wa Zanzibar watamchagua kuendelea kuwatumikia atadumisha amani na mshikamano miongoni mwa Wazanzibari, umoja wa kitaifa na kukuza uchumi. Akizungumza na wakazi wa Pemba katika uwanja wa Gombani ya Kale kisiwani Pemba, Dr. Shein amesema ataendeleza pamoja na ziada ya yale yote aliyoyatekeleza katika miaka 5 iliyopita. Taarifa ya Hania Jumbe inasomwa na Maria Kapalasula.
Kampeni za Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM katika uwanja wa Gombani ya Kale mkoa wa Kusini Chake Chake kisiwani Pemba, akiomba ridhaa kwa wananchi ya kuongoza tena Zanzibar katika serikali ya awamu ya saba. Dr. Shein amesema kuwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita serikali yake imetekeleza kwa vitendo muundo wa serikali ya umoja wa kitaifa na atadumisha amani miongoni mwa Wazanzibari, kukuza pato la taifa, kushusha mfumuko wa bei, kukuza pato la Mzanzibari na kulipa kipaumbele zao la karafuu.
Ni kwamba nitahakikisha amani, umoja na mshikamano wa Zanzibari. Nitawaunganisha, nchi iwe na amani, nchi iwe na utulivu, watu wote tuishi vizuri, watu wote tuvumiliane, watu wote tuwe na imani kwa nchi yetu kwamba sote ni wamoja, tunajenga nchi moja.
Katika mkutano huo wa kampeni, wanasiasa mbalimbali walipata nafasi ya kumwombea kura Dr. Shein.
Amejenga misingi imara ya kuleta mabadiliko makubwa sana katika miaka 5 ijayo. Huyo ndiyo jamadari wa mabadiliko na ndiyo mwenye uwezo wa kuleta mabadiliko ya maendeleo katika nchi yetu. Tutampa kura Dr. Shein. Na wahakikishia Wazanzibari tutaona Zanzibar mpya katika miaka 5 ijayo kutokana na mipango mizuri aliyoipanga Dr. Shein kisera, kisheria, kimiundo na mipango ya maendeleo ambayo ameijengea msingi imara itaoleta manufaa makubwa kwa nchi yetu.
Dr. Shein mimi nimefanya kazi naye kwa muda mrefu, wala sio juzi, kwa sababu kanitiwa makamu wa pili. Tangu nilipokuwa naibu waziri Dar es Salaam tumekuwa tunafanya kazi pamoja. Kwa hivyo namfahamu, mwadilifu, mwaminifu na mkweli kama wenzangu walivyosema, ni kweli, na mimi namfahamu vizuri sana. Tumpe kura ili atuongoze tena katika kipindi kingine cha miaka 5.